Hatimaye JP 2025 Traditional Wedding imemalizika and all I can say, congratulations kwa Jux pamoja na Priscilla kwa sababu harusi ilikuwa talk of the town. Hello my good people, welcome to my corner with Cathed. Lakini kama ndo kwanza unajiunga na channel hii, please welcome. Sasa directly tukizungumzia mavazi ambayo maharusi walitupatia siku ya jana is 10 over 10. I love the color ya nguo ambazo walivaa, kuanzia hii ya kwanza ambayo waliweza kutupatia ni blue mix up pinki na brown kidogo kwa bwana harusi, na furaha waliokuwa nayo kwa pamoja kwa siku ya jana kiukweli ilifana. Lakini hii ndio look ya kwanza ambayo waliweza kufunga nayo ndoa yao ya kitamaduni, na muonekano wa pili ni huu hapa wa maroon. Nimependa gauni la bibi harusi, maua yalivyopangiliwa, kiukweli rangi hazikuwa na kelele. Shout out kwa designer na stylist wote waliohusika na mavazi yao, bridesmaids pamoja na groomsmen. Pinki ilikaa mahala pake. Shout out kwa stylist wa groomsmen, kwa asilimia kubwa amefanya kazi yake na ameweza kujitahidi na tumeona. Nimependa nguo ya Diana, muonekano wake is giving butterfly vibe. Every detail ya hii nguo is 10 over 10. Any BFF wa bibi harusi, hii abada na choice ya viatu perfect, kwa sababu nguo ina nakshi za kung'aa kimng'ao fulani hivi na viatu vyeupe na kamng'ao kake. Yo, hot. Sasa na huyu mwingine aliyevaa raba za rangi ya blue, tumekumaki, next time usifanye hivyo. Yes, dada wa bwana harusi na mama wa bibi harusi, yani familia kwa ujumla, nguo zao pia walipendeza kuanzia look ya kwanza na hii ya pili ya pink, 10 over 10. Yes, na hii ni part 1 ya JP 2025 Traditional Wedding ambayo tumeweza kuona hapa maharusi, lakini pia ndugu wa pande zote mbili, bridesmaids pamoja na groomsmen walivyovaa, na wote tumeona wamependeza, walipendeza haswa. Mimi naitwa Cathed, see you in the next video ili kuona wageni waalikwa sasa wenyewe walivaaje katika usiku wa jana JP 2025. Usisahau kusubscribe to our YouTube channel, click on the notification bell ili usipitwe na chochote kutoka kwetu. See you guys in the next one.